Machi iliingia kimya kimya, lakini ndani ya moyo wa Neema kulikuwa na dhoruba. Karibu kwenye simulizi ya mapenzi mazito. Mwezi wa tatu umeanza, na pamoja nao inaanza safari ya hisia, maamuzi magumu na mapenzi ambayo hayakuwahi kufa hata baada ya muda kupita. Hii ni hadithi ya wale waliowahi kupenda kwa dhati, wakaumia, lakini mioyo yao ikakataa kusahau. Karibu usome Machi ya Moyo Wangu. Machi iliingia kimya kimya, lakini ndani ya moyo wa Neema kulikuwa na dhoruba. Usiku wa kuamkia tarehe 1, mvua ndogo ilinyesha juu ya paa la nyumba yake pale Sinza, Dar es Salaam. Matone yaligonga bati kwa sauti ya polepole kama muziki wa huzuni uliokuwa unaendana na hali yake. Neema hakuwahi kuuchukia mwezi wa tatu. Kwa kawaida, Machi ulikuwa mwezi wa mwanzo mpya kwake, lakini safari hii ulikuwa mwezi wa kumbukumbu. Kumbukumbu za mwanamume aliyomfundisha kupenda, kisha akamfundisha kuumia. Jina lake lilikuwa Khalid. Miaka 2 iliyopita, Machi kama hii, Khalid alimshika mkono Neema ufukweni na kumwambia, "Hata dunia ikinigeuka, sitakuacha." Wiki 3 baadaye, dunia ilimgeuka na yeye akageuka pia. Alipotea. Hakukuwa na kwaheri, hakukuwa na maelezo, simu hazikupokelewa, ujumbe haukujibiwa. Ilikuwa kama mtu aliyefutwa kwenye ramani ya maisha yake. Neema alijifunza kuishi bila yeye, lakini hakuwahi kujifunza kumsahau. Usiku wa Machi 1, saa 6 na dakika 47, simu yake iliangaza. Khalid calling. Moyo wake ulidunda kwa nguvu. Miaka 2 ya ukimya ilivunjwa na simu moja tu. Baada ya simu kukatika, ujumbe ukaingia. "Najua sina haki ya kukutafuta, lakini nimechoka kukaa mbali na wewe." Mikono yake ilitetemeka. Alijiuliza swali moja tu. Kwa nini mapenzi hurudi pale moyo unapojifunza kuishi bila hayo? Walikutana siku iliyofuata kwenye kafe walioanza mapenzi yao. Khalid hakuonekana kama zamani. Macho yake yalibeba majuto makubwa. "Niliondoka kukuokoa," alisema kwa sauti ya chini. Na hapo akaanza kufungua siri aliyokuwa ameificha. Matatizo yaliyoweka maisha yake hatarini, ugonjwa uliomlazimisha kupotea na uamuzi mgumu wa kuondoka ili Neema asiingie kwenye hatari. Neema aliumia zaidi kujua kuwa hakunyimwa mapenzi, bali alinyimwa ukweli. Siku zilizofuata zikawa safari ya kujaribu kuponya mioyo iliyowahi kuvunjika. Lakini usiku mmoja, ujumbe kutoka namba isiyojulikana ukaingia. "Hajakwambia kila kitu." Na hapo Neema akajua kuwa mapenzi yao hayakuwahi kurudi peke yake. Kulikuwa bado na siri iliyosubiri kufichuka. Usiku wa jua kuzama ufukweni, Khalid alipiga magoti mbele yake. "Machi uwe mwanzo mpya," alisema huku akitoa pete. Neema alilia, sio kwa sababu ya pete, bali kwa sababu aligundua ukweli mmoja. Mapenzi mazito sana hayaishi, huchelewa tu kurudi pale mioyo inapokuwa tayari. Katika jiji la Dar es Salaam, mapenzi yao yakaanza tena. Safari hii yakiwa na ukweli, maumivu yaliyoponyewa na ahadi mpya. Asante kwa kusoma Machi ya Moyo Wangu. Tukutane siku kama ya leo wiki ijayo Jumanne kupata mwendelezo wa simulizi hili. Kama una jambo lolote la kuniambia, maoni au simulizi yako binafsi, piga simu 0628869166 au tuma text.
Nitnezi icon ya subscribe, like, Comment na share.
Mkandarasi.